Ndugu mwenyekiti wa TUCTA mkoa na ndugu wageni wote meza kuu, nawakaribisha sana wilaya ya Ileje, kwa sababu mimi mwenzenu ndiko nilipozaliwa na ndiko ninakotoa. Ni wilaya hii ambayo nimtoa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, na leo amepewa heshima kwa namna pekee kuja kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani na kimkoa katika wilaya hii. Asanteni sana, hongereni sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikupongeze wewe binafsi kwanza kufanya ziara ya siku 3 katika wilaya ya Ileje, ambayo kwanza mwenyekiti wa mkoa wa Songwe naona Ileje wamependelewa. Kwanza umekuja kwa mara ya kwanza, umefanya ziara siku 3 ya kukagua miradi, umeona miradi iliyo bora na mizuri, na pia umeona ambayo haikidhi vigezo na maagizo umeyatoa kwenda kutekelezwa ili wilaya ya Ileje iende kusonga mbele. Wana Ileje tumependelewa. Ndugu mgeni rasmi, kuzungumza neno moja tu. Wafanyakazi ninavyojua wako wa aina mbili, wapo wa kima cha chini na kima cha juu. Hawa wenzangu wa kima cha chini, mheshimiwa mgeni rasmi, wanapitia wakati mgumu sana. Hawana posho ya usafiri, hawana posho ya nyumba, hawana posho ya vocha, wanatumia mshahara kama ulivyo. Tofauti na hao wenzetu wa kima cha juu, walau wana allowance nyingi na za kutosha ambazo katika maisha ya sasa kidogo wanamudu maisha. Lakini hao wenzangu wanapofikia uzee sasa wanapitia wakati mgumu sana. Nadhani kilio chenu kikokotoo kiangaliwe kwa jicho la pekee. Nadhani pengine leo kupitia wewe katika hadhara hii na mama yetu Samia katika maadhimisho ya kitaifa huko Arusha, pengine leo tukapata jibu la kutuliza mioyo ya wafanyakazi wa Tanzania na Wanasongwe kwa ujumla.